Baada ya kusambaa taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii zikimhusisha binti aitwaye Sifika Daniel Ruben na Sifaeli Taweli Elirehema, mmojawapo akiwa akilalamika kwamba mmoja amechukua matokeo yake ya kidato cha tano na yeye kukosa nafasi ya kuendelea. Sasa ofisi ya Rais TAMISEMI imeona taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha mwanafunzi aitwaye Sifika Daniel Ruben alisoma shule ya sekondari ya Mkombozi iliyoko wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro na kupangwa kidato cha tano kwenye shule ya sekondari Namwai kuwa nafasi yake amepewa mwanafunzi mwingine, hivyo yeye kukosa haki ya kuendelea na masomo. Ofisi ya Rais TAMISEMI imefuatilia taarifa hizo kwa kina kutoka Mkombozi Sekondari alikosoma mwanafunzi huyo, yaani Olevo, mpaka shule ya sekondari Namwai iliyoko Siha mkoani Kilimanjaro alikopangiwa mwanafunzi huyo kuendelea na masomo wa kidato cha tano. Imebainika kuwa binti anayelalamika mitandaoni anaitwa Sifaeli Taweli Elirehema na alisoma shule moja na Sifika Daniel Ruben. Hata hivyo, binti huyo namba yake ya mtihani ilikuwa ni S850/135, alipata division 4 ya 34, yani 0, na alisoma masomo ya sanaa, ilhali Sifika Daniel Ruben namba yake ya mtihani ni S850/136 na alisoma masomo ya sayansi na amepata division 1 ya 10. Binti anayelalamika mtandaoni alifikishwa shuleni hapo na wazazi na walezi kuripoti akiwa hana viambatanisho vyovyote, yani result slip, na alipohojiwa alibainika kuwa amewadanganya walezi wake kuanzia jina mpaka matokeo, kwa sababu walezi hao walimchukua kama msaidizi wa nyumbani, hawakufahamu ukweli wa taarifa walizopewa na binti huyo. Kufuatia taarifa hiyo, tunapenda kujulisha umma kuwa hakuna mwanafunzi aliyenyang'anywa haki yake na kuendelea na masomo ya kidato cha tano, na taarifa zinazotolewa na binti huyo ni za uongo, zipuuzwe na mwanafunzi Sifika Daniel Ruben anaendelea na masomo yake Namwai Sekondari. Aidha, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewataka wazazi na walezi na wanaharakati kutosambaza taarifa ambazo hawajajiridhisha nazo na usahihi wake ili kuepuka kuzua taharuki kwenye jamii. Sasa baada ya kuwa na sitofahamu hii, shule ya sekondari Mkombozi imetoa wasifu mfupi wa Sifika Daniel na wasifu mfupi wa Sifaeli Taweli. Hapa tunaanza na wasifu wa Sifika Daniel. Sifika Daniel Ruben alianza kidato cha kwanza Mkombozi Sekondari mwaka 2019 na kumaliza kidato cha nne mwaka 2022. Namba ya mtihani wa kidato cha nne ni S0850/0136. Alipata pointi 10 division 1. Baba yake anaitwa Daniel Ruben Saidi. Namba za simu za baba yake ni 0712733921 na anaishi Hedaru mtaa Lungwana. Mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Paulo Lamek. Namba ya simu ya mwenyekiti ni hapo imewekwa. Namba ya Sifika Daniel Ruben anaitwa Helen Daniel Ruben ambaye ni mama yake, na namba ya simu za mama zimewekwa hapo. Namba ya simu za mkuu wa shule ya Namwai imewekwa hapo. Na wasifu wa mfupi wa Sifaeli Taweli Elirehema. Sifaeli Taweli Elirehema alihamia Mkombozi Sekondari akitokea Moipo Sekondari mwaka 2021 na kumaliza kidato cha nne mwaka 2022. Namba ya mtihani wa kidato cha nne ni S0850/0135. Alipata point 34 division 0. Baba yake anaitwa Taweli Rehema. Namba ya simu za baba yake mdogo hizi hapo. Anaishi Hedaru mtaa wa Kongei, lakini kwa sasa yupo Arusha. Mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Chadiel Omari. Namba ya simu ya mwenyekiti hii hapo. Bibi yake Sifaeli Taweli Rehema ambaye ndiye alikuwa anaishi naye anaitwa Kiringi. Namba ya simu ya bibi yake hii hapo. Namba ya simu ya mwajiri hii hapo. Namba ya simu ya mwajiri mwanaume hii hapo. Hizo ni tofauti ambazo kati ya Sifaeli Taweli Rehema na Sifika Daniel Ruben. Na maelezo ilivyokuwa, Sifika Daniel Ruben aliripoti shuleni kuanza masomo ya kidato cha tano kwa taasisi ya PCM tarehe 18 mwezi wa 8 2023.
Huyo ndo ambaye alitakiwa sasa yeye baada ya kufaulu aende. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 8 2023, Sifaeli Taweli Elirehema alijibatiza jina la Sifika. Huyo ambaye analalamika kwenye mitandao ya kijamii alijibatiza jina la mwenzake mwenye namba ya usajili ya mtihani S0850/135, naye akafika shuleni Namwai Sekondari kuripoti kwa jina la Sifika. Na mkuu wa shule ya Namwai Sekondari baada ya kuchunguza uhalali wa mwanafunzi huyo akapata mashaka yafuatayo. Kwanza, kugongana kwa namba za mitihani za wanafunzi wawili. Huyu Sifaeli Taweli Sifika ambaye ni feki hakuwa na dokumenti yoyote inayomtambulisha. Alihitajika kukabidhi result slip ambayo hakuwa nayo. Hata alipoulizwa combination aliyochaguliwa hakukumbuka. Akatakiwa kutaja matokeo ya masomo matatu, yani physics, chemistry na mathematics, hakuweza kutaja kwa usahihi. Mkuu wa shule Namwai Sekondari alipiga simu na kujiridhisha, akaeleza kilichotokea na kushauri yafuatayo. Ameshauri mengi kuhusiana na hili swala, na hapa kuna picha ambazo nimekuwekea za wanafunzi hawa, ambaye kuna Sifaeli Ruben yuko hapa, alafu kuna matokeo ya Sifaeli Elirehema, alafu kuna matokeo ya Sifaeli Daniel Ruben yako hapa, na baadhi ya vyeti vyao wote wawili vikionyeshwa hapa kwa pamoja kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Hivi ndo utofauti kati ya mwanafunzi Sifika Daniel Ruben na Sifaeli Traveli Elirehema. Sasa mkuu wa chuo yeye alishauri haya hapa. Kuna wanafunzi watano walichaguliwa kwenda Namwai Sekondari wakitokea Mkombozi Sekondari, hivyo nilishauri awaite ili wambaini Sifika wa kweli ni yupi. Nilimwomba awapige picha wanafunzi wote wawili wenye jina moja ili nimtambulishe, akafanya hivyo. Nikamshauri anipigie niongee na Sifaeli Traweli akiwa ameweka loudspeaker. Nikamuuliza jina la mwalimu wake darasa, akataja jina la mwalimu wa taaluma, akataja. Nikamuuliza ataje jina la rais wa kwanza wa Tanzania, akajibu Mkapa. Waliokuwa ofisini wakashindwa kujizuia kwa kicheko. Nikamwamuru arudishe simu kwa mkuu wa shule, nikimuhoji mkuu wa shule kuwa mwanafunzi aliyepata point 10 division 1 inawezekana vipi kumsahau rais wa kwanza wa Tanzania? Baada ya kuhakiki na kujiridhisha kuwa Sifaeli Twaweli Elirehema sio Sifika, nilimtumia mkuu wa shule nyaraka zifuatazo. Kuna result slip Sifaeli Twaeli, kwa kuwa Sifika alikuwa nayo mkuu wa shule, nakala ya leaving certificate ya Sifaeli Twaeli, ukurasa wa matokeo ya Sifika Danieli na Sifaeli Twaeli Elirehema. Baada ya kupata nyaraka hizo, mkuu wa shule alijiridhisha pasipokuwa na shaka kuwa Sifaeli Twaeli Elirehema ni muongo na akamweleza mlezi aliyekwenda naye. Mlezi aliamua kukabidhi vifaa vyote ambavyo alimnunulia Sifaeli Elirehema kwa Sifika ili vimsaidie kwenye masomo yake. Mlezi alimpata huyo Sifaeli Taweli Rehema Hedaru mara baada ya kuwasiliana na ndugu zake ili wamtafutie msichana wa kazi. Hivyo alikuwa hafahamu kwa kina. Alipofika Arusha, Sifaeli Taweli Elirehema alimdanganya mwajiri wake kuwa namba ya mtihani ni S 0850/0136. Baada ya Elirehema alimdanganya mwajiri wake kuwa namba yake ya mtihani ni hiyo, badala yake ni S0850/0135 kama inavyojionyesha kwenye notification of examination result ya baraza la mitihani. Baada ya mlezi kuona matokeo ya binti huyo, alishauriana na mume wake na kukubaliana kumsomesha. Walimnunulia vifaa vyote vya shule kama joining instruction ambavyo alipata kwa kumdanganya mwalimu. Sasa utata huu umekuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii na mpaka waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kuingilia kati, na huu ndio uhalisia tukio hili, na kwamba binti aitwaye Sifika Daniel Ruben ndio Ndiyo mwenye haki ya kuenda kidato cha tano na siyo Sifaeli Twaweli Elirehema ambaye yeye amefoji jina na matokeo ya mwenzake. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Lawrence Raphael, asante na kwaheri.